Ni jambo muhimu sana. Inawezekana mtu akawa na Mungu ama akamjua Mungu, lakini akaenda bila kuwa na Mungu. Umenipata hapo watu wa Mungu? Ya kwamba inawezekana mtu akuwe na Mungu ama amjue Mungu, lakini akaenda pasipo Mungu. Haiwezekani. Lakini pia haiwezekane mtu asiyemjua Mungu ama mtu asiyekuwa na Mungu kusema kwamba ataenda bila kuwa na Mungu. Kuondoka, kutembea pamoja na Mungu. Amena. Hilo ndilo kichwa ama somo letu la neno ya asubuhi ya leo, ni kutembea ama kuondoka. Amena. Inaweza kuwa ina tafsiri tofauti, lakini wale wanaelewa Kiingereza, to move with God. Na neno hili ningaliomba kwamba Roho Mtakatifu atusaidie na anisaidie ili kwamba tuweze ndio kujifunza. Amena. Ukikuwa na swali unaweza ukauliza. Nitajitahidi japokuwa siko mwalimu sana hivyo. Na nasema hivyo kwa sababu ningalitamani kabisa Mungu anisaidie nizungumze polepole. Na somo hili ama kichwa hiki cha neno ndiyo mazungumzo yetu mazima ama mafunzo yetu yatalenga hapo, kuondoka na Mungu. Neno hili kuondoka ilitokana na Mungu kunifunulia wiki hii imepita, Mungu akinizungumzia neno hili kwamba kuondoka pamoja na Mungu, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Inawezekana mtu akawa na Mungu ama akamjua Mungu, lakini akaenda bila kuwa na Mungu. Umenipata hapo watu wa Mungu? Ya kwamba inawezekana mtu akuwe na Mungu ama amjue Mungu, lakini akaenda pasipo Mungu. Haiwezekani. Lakini pia haiwezekane mtu asiyemjua Mungu ama mtu asiyekuwa na Mungu kusema kwamba ataenda bila kuwa na Mungu, kwa sababu hauwezi kwenda na Mungu na wakati hauna Mungu, ama hauwezi kuondoka na Mungu kama haujamjua kwanza Mungu. Yaani somo hili ni kwa wale ambao wako na Mungu, wale ambao wanamjua Mungu. Sisi ambao tuko hapa leo sote tunamjua Mungu. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akamjua Mungu lakini akaondoka pasipo Mungu. Tutasoma kitabu hicho cha Kutoka mstari wa 33 sura yake ya 15. Kitabu ya Kutoka sura ya 33 na mstari ule wa 15. Ikiwa tuko pamoja tuseme amen. Kutoka 33 mstari wa 15, ninasoma neno la Mungu linasema hivi: Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen. Huu ni mtumishi wa Mungu Musa katika safari yao na wana wa Israeli kutoka Misri wakielekea huko Kanaani. Na walivyokuwa wanatembea hawa wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu, na safari yao ya Na kila mahali ambapo wingu lilisimama, wingu hilo lingaliweza kutembea zaidi ya siku kadhaa hawasimama. Haijalishi ni nani mwenyewe analia miguu inamuuma, lakini ilibidi wingu tu linapoenda, inabidi watu wote wafanye nini? Waende pamoja na wingu. Na usiku ulipoingia, kulikuwa na kuja kama nguzo la moto linasimama mbele yao. Mchana walikuwa wanaongozwa kwa wingu na usiku walikuwa wanaongozwa kwa wingu la moto, kwa moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mahali pale wingu lingalisimama mchana, yani hapo ilikuwa ni lugha ya Mungu kuambia na ninyi mtakaa hapa. Tunasikia kwamba walisafiri kwa muda wa miaka ngapi? 40 wako katika safari. Na hiyo 40 haikuwa kwamba walikuwa wanasafiri usiku na mchana. Hivyo ndivyo walisafiri. Walikuwa wanafika kama ni usiku, huo moto unasimama na wao wanakaa pale. Na hawakuwa wanajua hii wingu linasimama hapa litasimama kwa muda gani. Lilikuwa linasimama na wanajenga. Bwana asifiwe sana. Wanajenga, wanakaa, wengine wakazalika hapo. Yaani kulipita mwaka, kulipita miaka, wingu hilo linasimama. Na wakati wingu tu litaondoka, hapakuwa swali ya kusema likianza tu kuondoka Bwana anasema twende, wanafunga mizigo na wanaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo walivyotembea. Na ikafika wakati kitabu hicho tulichosoma Kutoka 33 mstari wa 15. Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa anasema, naye akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Ikafika wakati ni kama ikabidi waondoke, lakini wingu halijaondoka. Ni kama walisikia kwamba wanahitaji kutoka hapa waendelee mbele, lakini haikuwabidi kutoka mpaka kwanza hilo wingu liwatangulie. Ndipo mtumishi wa Mungu akamwambia Bwana, sisi usituruhusu sisi kutoka hapa kama uso wako haujafanya nini? Haujaondoka pamoja nasi. Hapo ndipo kuko somo letu, kuondoka pamoja na Mungu. Katika hilo andiko la Kutoka 40:36, Biblia inasema kwamba wakati wingu liliondoka na wao wakaondoka, liliposimama na wao wakasimama. Na hapo ambapo tumesoma swali la kusema Bwana, usipoondoka nasi usituruhusu sisi kutoka hapa, ni kwamba kuna uwezekano hawa watu wangaliamua kutoka waende pasipo hilo wingu kwenda pamoja na wao, wangaliamua wangaliondoka. Lakini Musa akasema tutakapoondoka itaonekanaje kwa watu wa mataifa mengine? Watajuaje ya kwamba sisi tuna Mungu kama Mungu usipoenda pamoja nasi? Bwana asifiwe sana. Ndio maana nilisema inawezekana ukamjua Mungu, lakini ukapiga hatua moja ya kutoka hapa kwenda hapa pasipokuwa na Mungu. Na hapa Musa akasema hii ni hatari sana kwa watu wa Mungu. Ni hatari sana kwa watu wa Mungu kupiga hatua hata moja ya kwenda mbele kama Mungu hajakuruhusu kutoka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema haiwezekani tutoke hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutokupiga hatua hata moja ya maisha bila kuwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Usifanye kitu chochote katika maisha yako bila Mungu kukuruhusu kwamba uondoke pale ama piga hatua hii. Tunakumbuka katika somo fulani tulilojifunza wakati mmoja kwamba katika kitabu ya Mathayo inayosema Yesu anazungumza kwamba sio wote wanaoniita Baba Baba, bali wale watakaorithi ufalme wa mbingu, bali ni wale tu wanaofanya mapenzi ya Baba yangu. Mungu ni kufuata kile Mungu anataka tufanye. Yaani katika andiko hili kama wana wa Israeli wangaliamua twende tu, tumekaa hapa siku za kutosha. Unajua kuna watu wengine Haleluya.
Amen.
Ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu, lakini walitaka kufanya uamuzi wa kwenda pasipo kwenda na Mungu. Ndio maana nilisema kuna uwezekano ukawa na Mungu na ukamjua Mungu, lakini ukaenda pasipo nani? Pasipo Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, inawezekana uwe na Mungu na umjue Mungu, lakini Mungu aondoke na wewe ubakie pale ambapo ulipokuwa na Mungu kwanza. Kwa sababu wingu hili lilipokuwa naondoka, ilikuwa ni sauti ya Mungu kuambia tuondoke, tuendelee na safari. Na ingalikuwa kwamba kuna watu walikuwa wanazaa. Biblia inasema walikuwa wanazaa na wana wa Israeli. Hebu fikiria wingu linaondoka na mke wako yuko ndani anakaa anajifungua. Hebu fikiria kuna mtu ni mgonjwa na wingu linaondoka. Hebu fikiria una mtoto mdogo, wawili watatu, wengine unawabeba, mwingine hata hawezi kutembea na wingu linaondoka. Hebu jiweke kwa nafasi yao, angalia ugumu wa watu waliokuwa nao. Na Mungu anga alikuwa anaangalia tatizo ya kila mtu, angalie kama ni wakati mzuri wa kuondoka. Hakuwa anaomba shauri la mtu ili kujua kama ni wakati mzuri wa kuwapendeza kuondoka. Alikuwa anaamua kama Mungu ya kwamba sasa ni wakati wa kuondoka. Kama ilikuwa ni usiku, yani ilikuwa unalala, ni kama hiyo ilikuwa ni alarm. Ilibidi ulale macho wazi, wingu likaondoka, unashangaa watu waliondoka, unaamka uko peke yako. Sio tu kwamba uko peke yako bila watu, uko tena peke yako bila Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ilibidi wingu linapoondoka pasiwe sababu. Oh, mimi siko tayari, mimi sijisikie, mimi niko mgonjwa, mimi niko busy, mimi niko nafanya. Wingu likiondoka, wanaondoka. Na sasa ninasema pointi la pili, unaweza ukabakia mahali ambapo upo, ulikuwa na Mungu na Mungu akaenda na ukabakia pale ulipo ukimjua Mungu lakini hauna Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeleta mfano wazi. Huu ndio Mungu alikuwa anawaongoza. Sasa wingu likiondoka, watu waondoke, wewe unabakia hapa, unabakia bila Mungu. Tumewahi kuwasikia watu ambao wana ushuhuda ya kwamba tulikuwa watumishi wa Mungu. Ushawahi kusikia yule mtu? Nilikuwa na hubiriaka mimi. Yaani ni watu wanabakilia na hadithi ya Mungu tulikuwa. Lakini mtu wa Mungu, nisikilize, ni vizuri kutembea na Mungu. Pale ambapo anaamuru usimame, simama. Hii ni katika hata maisha ya huduma. Unaweza kujihisi ni kwamba Mungu amekuita kumtumikia, lakini kama Mungu angali anakuweka mahali moja, wewe kaa. Ukisema ya kwamba mimi najua kuhubiri, najua kusoma Biblia na mimi nataka nianze kuhubiri, hata kama wanipatie nafasi ya kuhubiri, naenda kwa kanisa watanipatia kuhubiri. Kuna watu wanahama kanisa kwa sababu ya sababu hizo. Mimi niko tayari kufanya kazi ya Mungu, lakini hawaniruhusu mimi kufanya kazi ya Mungu. Kuna wakati wa Mungu kukuruhusu kuondoka. Kuna wakati wa Mungu kukuruhusu kutoka kwenye mazingira moja na kukupeleka kwenye mazingira mengine. Unapoamua kuondoka pasipo Mungu, unaenda unaanza kufanya kazi ya Mungu pia pasipo nani? Pasipo Mungu. Ni nani atakaye kulipa? Na hiyo unayoyafanya pale sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiondoka pasipo Mungu, yote unayoyafanya kwa ajili ya Mungu haikubaliki na Mungu, kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na unapo pia bakia nyuma, Mungu anaondoka, wewe unabakia nyuma, unabakia pia pasipo nani? Na Mungu. Na yote unayoyafanya pale hayahesabiliki na Mungu, kwa sababu Mungu hayuko pale.
Mungu, ukuwe na Mungu, ubaki na Mungu, unafanya kila kitu kwa wakati wa Mungu na kwa kutaka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna watu nawasikia, nitazungumza mambo machache tu kwa wale watu ambao wanaenda pasipokuwa na Mungu. Nini ambacho kinatokea? Kitu cha kwanza katika andiko la Kutoka 33, ukishuka kule chini, inaendelea kusema ya kwamba kule mbele kuna maadui. Hiyo vita ni nani atakayotupigania kama Bwana usipoenda pamoja nasi? Ni kwamba ukienda pamoja bila Mungu, kuna vita utashindwa kupigana, kuna vita itakuangusha, kwa sababu hautakuwa na mtu wa kukupigania. Haleluya.
Amen.
Na kwa wale ambao wanabakia pasipo Mungu, ni jambo ambalo wengi hawawezi kujua. Na utaniambiaje? Nitazungumza vizuri, unaweza kuwa na swali, Mungu yuko ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu anawezaje kwenda amwache Mungu na mtu abakie na Mungu aende na mtu abakie? Utanielewa vizuri hapo mbele. Kwa sababu Mungu katika Agano la Kale alikuwa anatembea katika wingu hivyo alivyokuwa anaongoza. Lakini katika Agano Jipya Mungu yuko ndani yetu. Sasa swali litakuwa, je, mtu anawezaje kwenda ama kubakia na aachane na Mungu na wakati Mungu yuko ndani yake? Kwa hiyo kwa watu wanaoenda na kumwacha Mungu nyuma, wale watu wanakuwa katika hasara ya kuanguka katika vita. Haleluya. Maisha ya kiroho ina vita. Kama aufanye mambo kwa mapenzi ya Mungu, kuna vita. Ikiwa unataka kufanya kazi ya Mungu, ujue ya kwamba Mungu ambaye alikupatia kazi ndo atakupigania vita utakayokutana naye. Lakini ukiamua kufanya mambo pasipo ruhusa ya Mungu, Mungu hatakupigania hiyo vita. Na kwa watu wanaobakia bila Mungu, ni watu ambao wanabakia. Kwetu wanakuwa wanasema kwamba chupa ambayo ilikuwa chumvi, chumvi ikiisha bado mtabakia nini? Mtabakia utamu. Haleluya. Kwa watu wanabakia pasipo Mungu, Mungu ameenda, wanabakia. Hawa watu hawana tena ufunuo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitazungumzia hapo kwa ufunuo wa Mungu. Hawa watu wanaobakia hawana tena ufunuo wa Mungu, kwa sababu maisha yetu wa Kristo inajengwa juu ya kile Mungu yuko anasema na sisi. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura Moja hivi na akasema mimi nitaenda kuwatandika hiyo leo. Anasimama pale kwa ujasiri, Bwana Yesu asifiwe. Leo nitawafundisha habari ya Daudi na Goliati, kwa sababu kuna wakati alihubiriwaka hilo neno likambariki. Watu wa Mungu, kazi ya Mungu hatuifanye namna hiyo, hapana. Kila unapotaka kufanya kazi ya Mungu lazima upate ufunuo kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Mungu anakuruhusu useme nini. Mhubiri, kabla uhubiri uombe Mungu, usome Biblia. Mungu anakufunulia useme nini. Kwa nini ufunuo ni wa maana sana? Kwa sababu Mungu ana watu wake, na wala watu wake Mungu anawapangilia kazi kwa wakati na majira. Amen. Isi tuko hapa, kuna kitu Mungu ametaka wewe ufanye mwaka huu, na Mungu anawatumia watumishi wanaofundisha, wanaosema, ili kwamba waweze kusema na wewe kupitia kile ambacho anataka kufanyia kwa wakati huu. Sasa mimi nikuletea mahubiri nilihubiri mwaka juzi, nije nikuletea hapo leo, na wakati kumbuka, naelewa Mungu habadiliki, lakini Mungu habakie mahali moja. Bwana asifiwe. Ndio maana alitumika na Abrahamu, ikafika kwa watoto wa Abrahamu akasema nilitumika na baba yenu, sasa niko natumika na Isaka. Kutoka kwa Isaka akaingia kwa Yakobo. Ni Mungu ambaye anatumika na watu kwa wakati na majira. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima ujue katika maisha yako Mungu anataka ufanye nini. Haleluya. Lakini kwa watu ambao wamebakia pasipo Mungu hawana na wakati wa kujua, kwa sababu watajuaje tena ufunuo wa Mungu na wakati wamemwacha Mungu kuondoka na wao wamebakia? Na hiyo inafika wakati Mungu anakwambia fanya hatua hii, unakataa kuifanya. Haleluya. Fanya huduma hii, unakataa kuifanya. Mungu anakuja anakwambia ni wakati wa kunitumikia, unasema siko tayari. Mungu, wakati utakuja kuwa tayari, Mungu ameshamaliza na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anatumika, usifikiri Mungu atatumika na wewe milele yote, hapana. Mungu ana haja ya kukutumikisha kwa wakati, kwa sababu kuna watu anataka uwahudumie kwa ule wakati. Sasa wewe hauko tayari kufanya kazi ya Mungu kwa wakati wa Mungu. Wakati utakuwa tayari, Mungu atakuwa alishaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo muhimu sana kufanya kazi ya Mungu kwa wakati wa Mungu. Hapana kungoja wakati wako. Fanya vitu vya Mungu kwa wakati wa nani? Wakati wa Mungu. Watu ambao wanabakia bila Mungu. Leo tunazungumza, unajua ni rahisi mtu kusema hii mahubiri walituhubiria leo, si nini tena walituhubiria wiki iliyopita. Hebu mchungaji akuje hapa aseme ahubiri mahubiri moja mara tatu mara nne. Mniambie kwanza, mtamwambia nini? So mchungaji kweli anasomaka Biblia ama hapana?
Boring.
Mbona anaanza kutuletea andiko moja wiki tatu?
Boring.
Kwani kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo haitumike tu kwa mhubiri, hapana. Kila anayefanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili neno nimelizungumza leo, Mungu amenipatia leo kwa sababu Mungu ameona kwamba kuna mtu ambaye hili neno litamsaidia. Na kesho Mungu anaweza akalenga mtu mwingine tofauti na akaandaa neno kwa wiki nyingine kwa faida ya ile wakati ambayo anatarajia huyo mtu alisikie. Hiyo inatokea hata kwa waimbaji. Waimbaji wanaanza kujiona. Ndio maana leo nilisemaka wakati fulani, unaona waimbaji wa nyimbo za Injili wanaanza kuimba kuiga waimbaji wa nyimbo za dunia. Hawana ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyimbo zinatoka kwa Mungu, ni ufunuo. Sasa kwa kukosa ufunuo wanakuwa ni watu wa kuigaiga. Anaona huyu mwimbaji wa dunia alifanya hivi na yeye anarudilia, anabadilisha maneno tu kidogo, lakini kiukweli ameiga karibia kila kitu cha huyo mwimbaji wa dunia. Na kisha unaleta nyimbo kanisani, anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nyimbo za Injili gani?
Gospel.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba ninapoitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, mhubiri wa Injili, lazima nijue ya kwamba Mungu ni Mungu wa ufunuo. Mungu ni Mungu anayesema. Ninaweza kupiga magoti nikamuuliza Mungu, unataka niseme nini na watu wako? Na Mahubiri ni ya zamani tu, kila kitu ni cha zamani. Yaani yeye hautasikia kwamba alipata ufunuo mpya kwa Biblia. Ni vyenye tu viliandikwa kama kitabu zamani, ndio vile tu anarudilia, ndio vile tu anarudilia. Mungu atuhurumie sana. Niko nazungumza, kama utajipata kwenye nafasi hiyo, ujue ya kwamba ni wakati wa kumrudilia Mungu, kumwambia Mungu, unataka nitembee pamoja na wewe, nataka nikuwe mtu wa kupokea ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata waimbaji, hamtakuwa waimbaji wa nyimbo za mkitabu zile zile tu. Nyimbo, tufungue kitabu namba gani? Namba 2, sio kitabu ya wokovu. Watu muda mwingine mnatafuta ufunuo. Mungu anataka tufanye nini? Ni vizuri mimi kuhubiri mahubiri ambayo imepita, na itakuwa vibaya kuimba nyimbo ambazo zimepita, lakini kuwa na uhakika ya kwamba ninachokifanya kuna ufunuo wa Mungu kwa wakati huu kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie wahubiri na waimbaji. Unajua waimbaji wanaanza kujiona kwamba wao sio wahubiri, lakini ikifika mahali unajitambulisha, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za nini? Za Injili. Na mimi si ni mhubiri wa Injili. Sisi wote tuko watu wamoja. Mungu ni Mungu wa ufunuo kwa wale ambao wanatembea pamoja na Mungu. Kwa wale ambao wanabakia pasipo Mungu, wanabakia bila ufunuo, wanabakia tu na experience ya Mungu. Tulikuwa na Mungu sie, tulikuwa naombaka. Usituone hivi. Tulikuwa na ubiri sie, usituone hivi. Sasa umeretire. Umeretire. Watu wa Mungu wanaendelea kuwa na Mungu. Paulo akasema ya kwamba ninaendelea kupiga mbio, ninaendelea kupambana ili kwamba nisibakie. Hakuna mtu wa Mungu atakwambiaga mwenyewe eko kiroho, eko na Mungu, eko natembea na Mungu, akwambia kwamba mimi nilikuwaga. Hapana, niko hata sasa. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kuomba, ninaomba hata sasa. Unasikia mtu ambaye tulikuwa naombaga sana sie kunyumba, ulishaanguka. Na kuanguka ni nini? Ndio pale penye mtu ameachwa na Mungu, anabakia peke yake, anabakia tu mahadisi, nilikuwaga mie, nilikuwaga mie, mimi nilikuwaga sana, mimi nilikuwa naombaga sana, nilikuwaga na ubiri, usinione hivi, mimi nilikuwaga mwimbaji mkubwa, usinione hivi, niko na masidi, usinione hivi. Hapana, hiyo ni maneno ya watu wamebakia pasipo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwaga anafunua na hata leo angali anafunua.
Yes. Amen.
Mimi siwezi kubakilia kuwa na ubiri mahubiri tu ilipitaka, na wewe huwezi kubakilia uko naimbaka tu nyimbo zenyewe zilipitaka. Ni vile tu shetani ndio mwenyewe anataka kuimba mbinguni. Waimbaji msisahau, ndio mwimbaji wa kwanza mbinguni, na anapokuja hapa anakuja anapofusha watu macho, Anawapofusha kiwango kwamba mwimbaji anaanza kujiona tu kama yeye ni mtu wa kawaida. Mwimbaji anapokea ufunuo. Leo nitasema waimbaji wangapi tuko nao hapa waliwahi kupata ufunuo kama ninatengeneza wimbo na ule wimbo nimepokea ufunuo na ninasimama hapa ninataka ule ufunuo watu wa Mungu wafanye nini? Wausikie. Hatutaikaliaga tu yale yale ya zamani, yale yale ya zamani. Hapana, lazima mambo yabadilike.
Amen.
Na watu nasema kwamba mabadiliko ni kwa watu wale ambao wanatembea pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa masezo, Mungu ni Mungu wa mawakati. Wakati huu anatakaga hivi, wakati huu anataka hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tutembee na wakati wa Mungu. Naone kwa wahubiri pia, omba Mungu kabla usimame kuhubiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio hasara ya watu wanabakia pasipo Mungu. Ukimpatia ufunuo wa Mungu, yeye ni wa kwanza kubisha. Hiyo kitu hapana. Hiyo kitu hapana. Hiyo kitu hapana. Ukimuuliza hapana juu ya nini? Hapana tu. Hapana. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu habana tena na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamebakia na experience ya Mungu. Watu wa Mungu tusibakie pale. Twende mbele pamoja na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanye vitu kwa ufunuo. Na hapa kwa ufunuo nitazungumza aina tatu ya ufunuo. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako ufunuo. Mwambie jirani yako ufunuo. Tunapozungumza ufunuo ni kwamba ni jambo ambalo Mungu anakufunulia wewe ili uweze kulifanyia kazi kwa kusudi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ufunuo. Ni jambo Mungu amekufunulia wewe. Na kuna aina tatu ya ufunuo. Ufunuo wa kwanza kwa Kiingereza nasema ni general revelation. Ni ufunuo wa kiujumla. Na hiyo general Hapo ndipo palitoka mtu. Sasa Biblia inakuja kwa ufunuo. Ufunuo ni kuja kukupatia kila kitu kujua. Hatujui dunia iliumbwa namna gani, hatujui vitu vilifanyika namna gani. Kwa hiyo Biblia ndio inakuwa ufunuo wa kwanza katika maisha yetu. Inatuambia jinsi gani dunia iliumbwa, jinsi vitu viliumbwa. Tunapata ufunuo wa kujua ya kwamba kumbe hivyo ndivyo vitu vilikuwa wakati wa mwanzo wa dunia. Hiyo ndio ufunuo, ni kukupatia kitu cha mpya kenye ulikuwa unajua. Haleluya. Kitu cha mpya. Mungu ni Mungu wa vitu vipya. Haleluya. Biblia ndio aina ya kwanza ya ufunuo. Na watu wa Mungu, kama tulivyosema kwamba watu wenyewe wako na Mungu tunawajuaka kwa sababu ya ufunuo wanaotembea nao. Unaimba nyimbo zinazogusa mioyo ya watu. Najua kuna wengine wanaimba nyimbo hapa zinafurahisha tu, watu wanarukaruka wanacheza, lakini hakuna ufunuo katika wimbo. Mahubiri watu wanayafurahia, wanapiga makofi, lakini hakuna ufunuo katika mahubiri. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu walio na Mungu, wanaotembea na Mungu ni watu wanaotembea na ufunuo. Na ufunuo wa kwanza ni neno la Mungu. Na hapo kwenye neno la Mungu ndipo ambapo kunajengwa imani. Kama nilivyosema kwamba maisha yetu ya Kikristo ama Ukristo wetu, imani yetu inajengwa juu ya ufunuo, na ufunuo mkubwa tulio nao ni neno la Mungu. Leo Wakristo hawako watu wa kusoma neno la Mungu. Mwimbaji hajua hata verse moja kwa Biblia. Huko unaimbaga vitu gani? Vyenyewe tu wenzako walifunuliwaka, wakakuja wakaimba, na hilo hilo tu, na ndio maisha yako tu tuliitwa kubakilia kwa hapo. Mungu atusaidie. Waimbaji wasiseme kama nimewalemea sana, kwa sababu hapa kuna wahubiri, kuna waimbaji. Ndio watumishi wawili hapa ndio nazungumza zaidi. Amen. Na kwa maisha yetu sisi wote kama Wakristo, kama kanisa, tutembee kwa maisha ya ufunuo. Hatutatembelea kwa vitu, kwa sababu ufunuo ndio unajua nia ya haja ya moyo mtu wa ndani. Mtu wako wa ndani Mungu anajua ana haja ya kitu gani. Na unapopata ufunuo unahudumia roho. Watu wenyewe wanahudumia miili, ni watu wanasikia Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi ningalitaka kusimama hapa mara kwa mara walipokuwa wananialika mahali kuhubiri, nilikuwa napendaka kuhubiri habari ya Daudi na Goliathi. Mahubiri na kwa ananibariki sana. Na siku niliyohubiri wakati mmoja kanisani, kulikuwa tulibarikiwa sana mtumishi leo. Nikasema hii ndio mahubiri hii. Hii ndio mahubiri. Bakinialika tu mahali kwa kanisa ya kigeni, hiyo ndio mawazo yangu ya kwanza yananipeleka hapo. Ili ndio neno nitaenda kuwahubiri. Na nikashangaa siku moja, mbona hao watu hawarukiruki kama wa kanisani kwetu? Nilipohubiri walikuwa wanarukaruka, yes, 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 amen, amen. Wamebarikiwa. Mbona hapa wanakaa tu wanakauka? Kwani ni neno? Mbona niko nahubiri ni yale yale maneno niliongea wakati ule? Kuna nini kimetokea? Tatizo ni ufunuo. Wakati Mungu alikupatia hilo neno, kulikuwa watu siku ile ambao haja ya ndani iliendana na hilo neno. Sasa ulipokuwa naongea iligusa moyo. Sasa wewe unachukua hilo neno la haja ya mioyo ya watu wa African Ministry unalipeleka kwa haja ya mioyo ya watu wa kanisa lingine. Unachanganyikiwa. Sasa unapata watu wako wanakuangalia vile vile wanaangalia TV. Kwanza hawahisi kuguswa ndani. Ndio nasikia mtumishi Maina, simseme amena ya mzuri. Simseme amena ya bien. Simama kwanza mpige vigelegele. Si mnasikia kata wale waimbaji, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Juu mtu hajaguswa ndani. Mtu akiguswa ndani atasema amena peke yake. Mtu akiguswa ndani atapiga kigelegele peke yake. Lakini ukasikia watu wanaona watu wanakaa anasema piga vigelegele, piga vigelegele. Nini? Anawaona hawajaguswa ndani. Tujikaze kuwa na hudumia ndani kuliko kuhudumia nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukipata huko unafanya mahubiri zile sio unapataka ni watu wale wale wanakuwa na ruka. Huko ndio wanafurahisha. Huko watu wanahudumia haja ya moyo. Watu wa Mungu wanatembea na ufunuo wa nini? Wa neno la Mungu. Nyimbo zinatoka kwa neno la Mungu. Ndio maana ukikuwa mtu kusoma neno la Mungu hauwezi kukosa ufunuo wa kusema na watu wa Mungu. Ukikuwa mtu kusoma neno la Mungu hauwezi kukosa ufunuo wa kuimbia watu neno la nyimbo za ufunuo. Bwana tusaidie sana. Sababu nyimbo zote zinatoka hapa ndani. Na sio kila nyimbo zinaitwa tu za Injili, lakini sio zote ni za Injili. Sababu Injili ni jambo linalohusu msalaba. Unaposikia tu neno Injili, kuna habari ya msalaba hapo ndani. Lakini kuna nyimbo zingine unapozisikia hazifanani.
Mwenye ana ufunuo, kila nyimbo unasikia kule nje, unakuja unaileta na sisi tutaimba leo mkwaya yetu. Una uhakika hizo ni nyimbo za Injili? Bwana tusaidie sana. Hapana. Lazima tukue watu wa kusoma Biblia kwa sababu ndio ufunuo wetu wa kwanza. Na hapo ndipo kunajengwa kitu, kanisa inasimamia doctrine. Amena. Doctrine ndio imani ya kusema kwamba imani yetu sisi iko katika misingi ya neno la nani? La Mungu. Leo tunaona makanisa yanagawanyika kwa sababu ya neno doctrine. Na aina ya pili ya ufunuo nitazungumzia ni special revelation. Special revelation ni katika ufunuo wa kumjua Yesu Kristo. Hii general revelation hata mlevi anaweza akaiona. Kumwambia mlevi ya kwamba unajua ya kwamba Mungu ni muumbaji, anakuambia sijui, unamuonesha mti. Unamwambia unaona huyu mti huyu ndio tu unazungumza Mungu aliumba. Hata mlevi anasema hana. Yaani general revelation haibagui ni nani, ni kwa kila mtu anaweza akaiona kwa macho. Haleluya. Lakini sisi watoto wa Mungu tunaenda kwa kiwango kingine cha ufunuo. Ni lazima kwa maisha yako ya Ukristo uelewe hii aina ya pili ya revelation inasema ni special revelation. Hiyo special revelation unaposoma katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili. Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili tutasoma hapa. Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili. Special revelation. Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu wote. Amen. Special revelation ni kwa watu tu ambao wanamjua Yesu Kristo katika maisha yao. Biblia inasema katika wakati wa kale Mungu alizungumza na watu kupitia manabii, lakini katika nyakati zetu sisi Mungu anazungumza nasi kupitia mwana wake Yesu Kristo. Yaani aina hii ya revelation, wanapozungumzia habari ya Yesu kuja mara ya pili, sio habari ya mlevi kuelewa, ni habari ya wewe mtu ambaye ulishampokea Yesu na ielewa. Haleluya. Tunapozungumzia ni wakati wa mwisho, wakati wa kuja kwa Yesu, ni habari ya ufunuo ya wale walio ndani ya Kristo wanaweza wakaelewa. Wale wako nje ya Kristo hawawezi wakasema na Mungu kumpitia Yesu Kristo kwa sababu hawana naye katika maisha yao. Lazima ukuwe na uhusiano wa kipekee na Yesu Kristo. Hautahitaji nabii katika maisha yako ikiwa uko katika uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Haleluya. Utasema na Mungu kupitia huyo Yesu Kristo. Haibidi mpaka nabii ndiyo aseme na Mungu kwa nafasi yako. Leo watu wa Mungu, unaona watu wamepotea kutafuta manabii. Watu wanakufa juu ya kutafuta manabii. Watu wanafanyiwa vitu za ajabu katika maisha yao kwa sababu ya kutafuta manabii. Lakini mtu wa Mungu sikia, watu ambao wanatembea na Mungu, watu ambao wanaenda pamoja na Mungu, wanasema na Mungu kupitia Yesu Kristo katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Na aina ya tatu ya ufunuo inaitwa personal revelation. Nitabakia kwenye hilo point. Personal revelation. Hiyo personal revelation ni jambo la ufunuo wa binafsi. Nisikilize hapo vizuri. Ni ufunuo wa nini? Wa binafsi. Jinsi uko hapa wewe binafsi, Mkristo, unajua Mungu anataka nini kwa maisha yako mwaka huu. Amen. Mungu anataka ufanye nini? Jambo la muhimu sana kujua. Mungu anataka ufanye nini? Ulishapata nafasi upate ufunuo, Mungu akwambie mwaka huu ninataka utumikie jambo hili. Hakuna. Wengi wanaona ni kawaida tu. Kuna hasara ya wewe kuendelea mwaka huu bila kuwa na mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ndio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaendelea kama miaka mingine bila kuwa na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Personal revelation ni ya muhimu sana katika maisha yako kama Mkristo. Ujue Mungu anataka nini katika maisha yako. Na hapa ndipo kunatokea vita makanisani. Kama Wa Kristo inajengwa juu ya ufunuo wa neno la Mungu, sio juu ya ufunuo wa binafsi. Leo tunaona watu wanapigana makanisani. Leo makanisani hazielewane kwa sababu ya hiyo neno ama juu ya hiyo sehemu ya ufunuo ya personal revelation. Personal revelation ni jambo la binafsi. Mungu anakudai wewe mtu binafsi kuifanya, sio kanisa lote bana. Kama Mungu alivyomuita Samsoni, akamwambia Samsoni, fanya nini? Usikate nywele yako maisha yako yote, usikatake nini? Nywele yako. Mungu alizungumza hilo neno lifanyike kwa mtu mmoja anaitwa nani? Samsoni. Sio juu ya watu wote. Mpaka leo unakuja pata sasa kuna watu ambao kanisa lote tunaonaga wapostoli wale wanakataka tu nywele wao na watu wa Samsoni, wale watu na Samsoni hawataelewana. Sasa Samsoni yeye anaweza kuona watu hawana nywele kwa kichwa akasema watu hawana na Mungu. Juu mimi Mungu aliniambiaka nisifanye nini? Nisikate. Leo unapata watu wanakuwa wanapigana na watu wengine kwa sababu gani? Mambo ambayo Mungu aliwaambia wao kufanya, wanaona watu wengine hawafanyi nini? Hawaifanyi. Unasikia mtu anataka kuona yeye ndio mtakatifu tu, kanisa lake tu ndio takatifu. Juu yeye kuna vile Mungu alimwambiaga afanye na anaona hao watu wengine hawafanye. Mtu wa Mungu, kuwa makini. Kuna personal revelation ambayo ni yako wewe binafsi, na hiyo pia inaweza kuwa ni ya kikundi ama ya kanisa moja mahali. Bwana asifiwe. Leo tunasikia ma audio, ma video kwa YouTube ziko nazungumza, mtu alienda mbinguni, akaenda mbinguni akasema akapata manyumba ziko zinajengwa huko, na kwa hizo manyumba akapata nyumba ya mtu fulani haijamalizika, akarudi akaambia nyumba yako wewe itaishi. Na hii personal revelation inaweza ikakuja na isikuwepo kwenye, haiandikwi mahali. Amen. Ni ufunuo wako binafsi. Mungu anakuambia. Mfano mimi Mungu aniambie, Daniel, uanze kuamka kila siku saa 8 ya usiku ukuwe unaomba Mungu kwa saa moja. Hiyo ni personal revelation. Ni Mungu ameniambia. Haijakuwa lazima nikuje kanisani niwaambie, unajua nini, kuanzia leo sisi wote tutakuwa tunaamka saa 8 ya usiku tuanze kuomba Mungu. Ile ni ufunuo wangu binafsi, sio ufunuo wenu ninyi wote. Bwana asifiwe sana. Leo unakuja kupata watu, mtu anakuambia si kwetu hatukuwa nafanya vile. Kwenu wapi? Eti kanisa yetu ya kunyumbani. Si kanisa yetu ya nyumbani tulikuwa tunavuaga mapapa kabla tuingie kumlango. Ninyi mko naingia na viatu, ninyi ni wapagani. Wewe ndio umechanganyikiwa. Haujue tofauti ya personal revelation na hiyo general revelation. Hallelujah.
Amen.
Personal revelation inawezekana haiandikwi, inakuja. Acha nizungumze. Personal revelation inakuja kwenye ndoto, inakuja kwenye maono na inakuja hata kwenye tafsiri ya maandiko. Haleluya. Si kwamba yameandikwa, lakini yameletwa na tafsiri Roho wa Mungu amekuletea. Yaani ile andiko na kulisoma wewe linakupatia tafsiri fulani, na hiyo tafsiri unaona kwamba hivi ndivyo natakiwa niishi. Lakini hilo andiko ikilipatia mtu mwingine atapewa tafsiri tofauti, na Mungu anaweka maisha yake yatembee kutokana na ile tafsiri aliyoipata, ama ndoto aliyoipata, ama maono aliyoiona. Haijakuwa jambo la watu wote. Tuache hiyo maneno ya mtu kusema kwamba oh, mimi niliambiwa tukue naomba siku mbili tuanze kuomba sie wote. Hapana, mambo mengine ni yako wewe nani peke yako. Hapana kuwakanga watu kwa kila kitu. Mungu amesema na ndio nasikia mtu ananiambia nilienda mbinguni, mpaka leo nakuja kupata mtu kwa madhabahu anaanza kuongea, jamani, tutoe sadaka manyumba zetu zijenge mbinguni. Umechanganyikiwa. Mtu atakuuliza unipatie andiko lenye mbinguni beko najenga manyumba liko. Kwa hiyo tukue makini na kutangaza hiyo personal revelation. Sio kila mtu atakuelewa, mengine inakuwa ni wazimu. Juu Mungu akikwambia kenye anataka wewe ufanye, ukiambia mtu mwingine anasema umechanganyikiwa. Haleluya. Mungu alivyomwambia Abrahamu unitolee Isaka, Abrahamu angalienda kumwambia Sara, ungalikuwa vita na kusingalikuwa mwamuzi. Eti unasema Mungu amesema nini? Mwana wangu mmoja mwenyewe nimezaa, eti nende nikamchinje. Mungu gani wa hivyo? Ni kriminali huyo, ni Mungu Ndio maana unakuja kupata mtu sitaingia kwa hiyo kanisa. Kwa nini? Abafanyake hivi kanisa yetu kwa nyumba tulikuwa nafanya. Kanisa la kwa nyumba tulikuwa nafanya. Au tulikuwa nafanya hivi wakati wa meza ya Bwana kabla wakule lazima kwanza pastor ndio abaruhusu jamani kukule sasa. Lakini ninyi mnachukuaga tu mnakula moja kwa moja. Mimi sitaingia kwa hiyo kanisa. Umechanganyikiwa. Kuna mambo hayakuandikwa lakini watu wa Mungu wakakubaliana. Katika hili kanisa unaweza ukamata kuambia mchungaji uko na firimbi. Wakati meza ya Bwana inagawiwa piga ndio kila mtu anakula. Haijakuwa sana. Ile ni personal revelation kwa kikundi ama kwa kanisa na mahali. Sasa mimi sitatoka hapa niende kwa kanisa la mtu mwingine nikaambia jamani, mbona mambo pigaje firimbi mpaka kabla kula meza ya Bwana? Ninyi mmekosea? Hapana. Tuache kuwa na hiyo tabia ya kuona huyu ni mwenye dhambi kwa sababu afanyake kitu mwenye Mungu alikwambia wewe ufanye. Watu wanagawanywa kanisani kusema imani yao iko tofauti na ya kwetu kwa sababu sisi tunafanyaka hivi na wao wafanyaka hivi. Hapana. Kama ni kitu kimeandikwa kwenye Biblia, ni jukumu la kila Mkristo kulifanyia kazi. Lakini kama ni jambo lilikuja kwenye ndoto, hilo ni la kwako binafsi. Na unaweza ukaliambia watu wakalifanyia kazi ama wasilifanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Mnanipata watu wa Mungu? Ni vizuri kujua Mungu anataka nini kwa maisha yako. Na ukubali kuwa mtu wa kutembea na wakati wa Mungu. Hapana kuwa mtu ni kama unabakia mtu. Katika Biblia wakati fulani Mungu akamwambia Petro, kuna mtu anaitwa Sauli. Huyo Sauli amekutana na mimi. Huyo ni Anania. Akamwambia nimekutana na Sauli na sasa yuko kipofu, yuko kwenye adresi fulani, wewe ukamwombee ili aweze kuona. Anania na Mungu alikuwa mtumishi wa Mungu. Si ni sauti ya Mungu yuko nasikia. Mungu yuko anamwambia enda mahali fulani, wewe ukakutana na mtu anaitwa Sauli, ni kipofu, enda ukamwombee aweze kuona. Unajua Anania alimwambia Mungu nini? Kaambia Mungu hapana. Mimi kwa ule mtu ni mbaya. Unataka kumwambia Mungu ajue. Anaanza sasa kumuinforme Mungu. Mungu, ule mtu ni kriminele wa hali ya juu. Mungu anajua kila kitu. Lakini anaanza tata sasa kumfundisha Mungu, mwambie Mungu hapana, ule ni muuaji sana. Ule hatuwezi kwenda. Mungu akamwambia wewe, enda ukamwambia ule mtu kwa sababu mimi ndo nimemchagua. Unajua unaweza kuwa na mtu mwenyewe humpendagi lakini amechaguliwa na Mungu. Mimi mtu simpendage tu, simfurahi yake tu. Sasa ile sio kazi yako. Haumfurahi yake lakini amechaguliwa na nani? Haleluya. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu ndio maisha yetu kanisa. Mungu anaweza kukwambia ombea mtu na humpendi, lakini Mungu amekwambia ufanye nini? Na utajifanya kiburi, mwambie Mungu hapana, huyu mtu unaona kabisa ananiangalia na macho mabaya kabisa. Nimwombea yule mtu, sitamwombea. Mungu atakwambia wewe kumwombea utafanya nini? Utamwombea. Ukikosa kuomba, wewe ndio mwenyewe unataka kuachana na Mungu. Hapo ndio penye mtu anaachanaka na Mungu. Mungu anakupatia kazi, unamwambia mimi sitaki. Unamuonesha Mungu masababu zako zote kwa nini hutaki. Lakini Mungu, ukiwa unataka kutembea na Mungu, fuata kenye Mungu anakwambia. Kikufurahishe, kisikufurahishe, wewe unafanya mapenzi ya nani? Mtu wa pili ni Petro. Huyu mwenyewe alimwambia kanisa litajengwa juu yake. Petro, Mungu akamwambia kwamba Petro eko kwenye usingizi, akaona maono eko nakula kimunyama fulani. Kundoto tu akaona kimunyama kinamtokea pale, akasikia sauti ikamwambia Petro, chukua kile kimunyama waanze kula. Petro akamwambia Bwana, je, Mungu, mimi sikulake vitu vya hivi. Na unajua unamwambia Mungu, akamwambia sisi hatukulake vya hivi. Mwe nani? Na ni mtu wa Mungu. Eti sisi hatukulake vitu vichafu vya hivi. Mungu akamwambia wewe, niko nakwambia ukule uko na nemeka. Vyenyewe mimi Mungu navichagua, usiviite nini? Vichafu. Wewe kula. Anaamka tu hivi, anapata watu beko na gonga kwa mlango. Anaambia Petro, kuna mtu mwenyewe anaitwa kule, anaitwa Kornelio. Kornelio ni mtu wa watu, asema ni Mbembe. Na yeye anajipata yeye ni Mwisraeli, anaambia Babembe na Waisraeli wapi na wapi? Akamwambia mimi kule sitaenda. Na ndio maono Mungu alitoka kumuonesha kumwambia usiviite vitu vichafu juu kabila yako iliviita vichafu, wakati mimi Mungu nilisha kuvitakasa. Haleluya. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu sio kila kitu kenye kinamfurahisha. Vitu vingine unavifanya tu juu ya kumfurahisha Mungu. Haleluya. Usifanye vitu vya Mungu juu ya kuwafurahisha watu. Unafanya juu ya kumfurahisha Mungu. Na unapomfurahisha Mungu unatembea na Mungu. Unapoanza kujifurahisha, unapotaka kufurahisha watu bakwenu, unaanza kumhuzunisha Mungu. Haleluya. Kila mtu nataka mapastori yangu ya kunyumba bajue kwamba ningali naendelea na ile taratibu za kule kwenu. Za kule kwenu. Kwenu wapi? Mungu atuhurumie sana. Tufuate taratibu za neno la Mungu.
Kornelio alipoenda, Petro kinaenda tu kina regrete tu. Nasema naenda tu basi. Kufika kwa Kornelio akapata Kornelio mtu wa kabila lingine anajazwa na Roho Mtakatifu. Akashangaa. Akasema, what? Mimi nilijua Roho Mtakatifu ni kwa watu tu wameshaokoka, watu tu ambao wanamjua Mungu kama Waisraeli. Mungu akamwambia hapana, mimi ni Mungu wa mataifa yote. Kwa Petro akashuhudia akasema, sijawahi, sikujuaga kama Mungu hana upendeleo. Unasikia hilo neno? Sikujuaga kama Mungu hana nini? Mungu ni Mungu wa ufunuo. Endelea kujifunza. Kuna vitu vya mtu utakutana nazo vyenye utakutanaka nazo. Sio kila kitu kenye hujui utakiita dhambi. Mambo mengine utakutana nayo sio dhambi, lakini ni kwa sababu haujawahi kujua. Haleluya. Utasikia mahubiri mengine hujawahi kusikia na sasa, hii mahubiri mimi hakujawahi kuhubiria mahubiri, hii mahubiri ni ya shetani kabisa. Juu ya nini? Jua hujawahi kuisikia. Mungu ni Mungu wa ufunuo. Kuna mambo mengine hujawahi kusikia na Mungu angaliki anataka uweze kuyasikia. Ukuwe tayari kutembea pamoja na Mungu, kuheshimu Mungu na kumtii Mungu, na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nina swali ya mwisho ya ambayo inatuambia ni ufunuo wa kipekee ya kibinafsi. Ninatafuta kuuliza hivi. Nasikia jinsi unagusa pale kuhusu ya Ibrahimu ambao Mungu alimtokeza akamwambia atoe mtoto wake Isaka. Bo. Sasa pale wanasema katika Ibrahimu na Sara si walikuwa watu wamoja? Kwa nini Ibrahimu akuwakilisha mke wake kumwambia kama Mungu anatuambia hivi twende tufanye hivi? Na pamoja nyuma mnatuambia bibi na bwana wanakuwa mtu mmoja. Kwa nini akumwakilisha mke wake kwa ajili ya kwenda kumwambia, unaona Mungu anatuambia tukamate tena tutoe? Inanifanya confusion sasa, uniambie kwanza jibu pale, kwa maana nielewe tu.
Amen. Mtumishi yote anaweza kuwa na jibu atachangia, lakini kusema kwamba Biblia ndio maana tuko tunazungumza ni ufunuo. Biblia inasema ni upanga ukatao sehemu ngapi? Mbili. Na hapa tukienda Biblia inaendana na kitu inaitwa context. Haleluya. Biblia inaendana na context. Context ni nini? Ni kwenye hilo swala lililokuwa nazungumzia wakati huo. Nilishakazungumza kwamba kwetu Wakongomani tulishakajua nipakie ile boro pale. Naweza ona kaka kama ananipokeza gitaa. Lakini tuko tunaongea na ndio nipatie ile boro pale. Huko kumafika ananipokeza kisu. Tunaendelea tuko mkanisa, nipatie ile boro pale, ananipokeza Biblia. Sasa watu wengine wanajiuliza hii boro maana yake kamili ni gani? Ni kitu gani? Unakuja kupata ni neno linatumika kwenye context ya mazungumzo ulikuwa unazungumzia. Na Biblia pia kuna maneno imezungumziwa kwa context, kwa swala lililokuwa nazungumzia hapa. Ni ukitaka kuleta mambo mengine yataenda, yani uende kwenye hilo mazungumzo yalikuwa yanazungumziwa hapa. Ni kwamba mambo ya imani ndio tuko tunazungumzia hiyo personal revelation. Mwingine anaweza akaisikia ikakuwa crazy kwa maisha yake. Anaona hii ni wazimu. Mama, niambie kwanza, jiweke kwa nafasi ya Sara. Abrahamu ni mtu anataka kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa mimi nakuja kwa Sara, Mungu ameniambia nini nikamchinje Isaka. Ulishakuwa mzee, kwanza mtoto mwingine umempata kwa uzee, uko namlea kama ni yeye. So wa mama anajua mtoto wako wa mwisho kisa na kwake. Kisha mimi baba nikuja ambie mama, Mungu ameniambia tena ni ndoto. Nikuja tu kwa ndoto. Kwamba Mungu alinitembelea kwenye ndoto, niende nikamtoe mwana wako nikamchinje. Sio hata kumtoa. Kumtoa tunaweza fikiria labda ni kumpeleka kanisani tumwambie atakuwa anamtumikia Mungu mule kama vile Samuel. Mama yake anaweza kuwa anatembea dakika fulani anamuona hata mtoto wangu ndio yule kunafanya mazao, lakini sio kwa lugha nyingine Mungu ananiambia nende nikachinje mtoto wako. Jinsi tunachinjaka mbuzi. Baadaye tuchome moto, sadaka imufikie Mungu. Mama unasemaje? Sara, nijibie kwanza. Nijibie kama Sara. Nijibie tu kama Sara. Jiweke tu nafasi ya Sara.
Unaona mambo mengine kama ni Mungu ndio, kama ni Mungu kama ndio.
No, jiweke, jibu tu kama Sara. Usiseme tu, yani hapa wewe ukuwe Sara, jibu tu kama Sara. Usijibu kama wewe, kama tu Sara, jibu tu kama Sara. Wazo jibu la Sara ni gani kama?
Pale nitasema hapana, tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Bwana asifiwe. Na ndio maana Kumfurahisha mke wake wasimtoe Isaka, lakini akakosana na nani? Watu wa Mungu muda mwingine wanawekaga uhusiano wao na Mungu kwanza kuliko kila mke wangu baadaye, watoto wangu baadaye, lakini mimi kwanza na nani? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini ikifika kwa masuala ya mambo ya ndoa, mshirikishane. Kwa mambo ya imani leo umwambie mchungaji, Roho amekwambia toa kwenye akaunti $100 umtolee Mungu. Umwambie mchungaji, mchungaji yuko nataka kutengenezesha gari. Akwambia sasa gari utatengenezesha nini? Hiyo ndio pesa yote tuko nayo. Na wewe Mungu alikwambia nenda katoa. Bwana asifiwe sana.
Lakini mimi kwa hiyo kisha nasema tuache kwanza ya Sara, kisha nasema Mungu anasema ananizungumzia kwa juu ndani ya, lakini kama ni Mungu alisema, Roho wa Mungu inaweza kumzungumzia na inanizungumzia na mimi kama ni Mungu alisema. Sijui.
Yes, karibu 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 pastor.
Inawazungumzia kwa wote wawili kama ni Mungu alisema. Anamzungumzia na yeye na ananizungumzia na mimi. Mimi naona ni vile sijui.
Yes, karibu karibu. Na Mungu anataka wewe utembelee hiyo. Takupatia mchungaji. Na pia kama ni jambo ambalo alikuandika, hapo ndipo tuko makosa. Unaona mtu anaanza kuona hawa ndio watenda dhambi juu hawafanyi kile mimi Mungu aliniambia tufanye. Na hiyo ni makosa. Ni kwetu hata mimi nina zaidi nimefundishwa kwenye hali pia huduma ya unabii. Unabii sio kila kitu Mungu anakuzungumzia lazima ukiseme kwa watu. Mengine Mungu anakuzungumzia ni juu yako wewe binafsi. Ndio maana naona sikia mtu anasema, oh, nililala nikalota watu watanunua magari sana, na anatuma maulio, watu mtanunua magari. Sasa unaenda kuambia kati yangu mwako kwa village gari ataitembezea wapi? Kwa unakuja kupata ile unabii anaipeleka vibaya. Hii personal revelation inaweza kuwa ni ya kanisa ama ni yako ama na ya watu fulani tu wawili watatu, Mungu atakuunganisha nao watapokea ile ujumbe. Nafikiri ni vile. Panaweza kuwa nasema ni confusion ya kutokujua, je, Mungu aliniambia ni share na watu wengine ujumbe huu ama ni mimi nimesikia huzuni kwamba ikiwa jambo hili nitapeleka mtu jehanamu, inabidi na mimi nimshaurie mtu mwingine na yeye asiende jehanamu. Inakuwa tu ni kwa ile roho ya uchungu, labda na itamkosesha na fulani, lakini kihalisia ni kwamba hawezi kosa mbingu kwa sababu Mungu anaita watu tofauti na anakwambia wewe zingatia hivi na wewe utakuta pata huyu anazingatia hivi, huyu azingatie hivi. Ndio maana tuliongea siku moja kwamba kanisa ni kama chombo cha nini? Cha Noa. Kuna samaki, kuna nyoka, kuna vitu vichafu ndani, lakini Mungu alikuwa anamuona kama Noa ndio mwenye haki wangu pale ndani. Kwa hiyo ndani ya kanisa kuna vitu mbalimbali, lakini wewe jua Mungu wewe anataka ufanye nini. Tuache vitu vya kuigaiga, lakini kama ni kitu Mungu anazungumza kwenu juu ya kusema kwamba ambie watu wengine, siwezi kusema alifanya makosa, lakini makosa ni kama hakuambiwa, lakini alijisikia tu aambie watu wengine. Wanaotembea na Mungu ni watu walio na ufunuo, wanaotembea na ufunuo. Mungu anawafunulia haja ya mioyo ya ndani ya watu kwa wakati huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio somo letu, tutembee na Mungu kwa kufanya